Bana, niko na shabiki wa Simba Sports Club na muonekano wake tu naashiria ni Simba kindakindaki. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia Muhammad, mtoto wa Kisuke.
Naona kuna weupe na wekundu hapa. Ishara yake ni nini?
Yaani naishilia Simba, Simba damu. Yaani ukikata damu yangu nyekundu.
Simba damu. Hii rangi nyeupe inamaanisha nini?
Yaani nyeupe hii inaisha ilo yangu iko nyeupe kisafi. Yaani leo ushindi wa nguvu.
Alafu hiyo nyekundu? Hiyo nyekundu Simba damu.
Nyekundu Simba damu yani.
Haina noma, tunashinda goli ngapi hapo leo?
Yaani mimi leo nasema hawa South 5.
Meza inapinduka.
Yaani bila shaka afuta moja la sita ila ziada ya nyongeza.
Kwa anakufa goli 6.
Yaani laki sita.
Haina noma, tulimuona Dr. fulani hapa jana akivunja vunja nazi, nini ndo akatupa matokeo au ni aje?
Amna, yani zile mbwembwe tu. Yaani hapa sina muamini Mungu. Yaani ukimwamini Mungu hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Kwa unataka kuambia watazamaji wanakufa ngapi hawa Kabulu leo?
Yaani nawaambia jirani zetu wajipange. Yaani wajipange Simba. Yaani Simba tuko vizuri. Yaani uko vizuri sana. Yaani jirani zetu nyinyi. Jipangeni vizuri sana. Yaani finali sisi tunapasua bahari tu ndaki ndaki mbele huko. Yaani tuko vizuri.
Kubali. Asante sana. Haina noma, tuko kwa Mkapa hapa na vile ambavyo unaona kuna mashabiki wa Simba wengi wa kutosha sana na wanakuambia mtu anakufa goli 6. Ngoja tuone inakaaje hapa. Namuona kadada karembo hapa. Mambo mzima, unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Tuangalie yule kule anayekutazama. Unaitwa nani? Wewe ni shabiki wa Simba.
Fatuma. Yeah.
Wanakufa goli ngapi hapa Kabulu?
5.
5 za uhakika. Kwa nini umekuwa na uhakika?
Kabisa. Ah, sinajua si kwetu.
Ni kwenu. Kwa sababu nyumbani wanakufa.
Kwetu eh. Eh.
5 bila au 5-3?
Bila.
5 bila.
Eh.
I know. Tuko ndani na hii side ambayo tupo ni side ambayo wananchi wanatumia kuingilia hapa na mashabiki wa Simba wote kama vile unaona. Bana, inakuwaje mzee?
Shwari, fresh.
Uko poa? Bana, Mkabulu anakufa ngapi leo?
Hamsa.
Hamsa. Yaani 5.
5.
5 ngapi?
5 bila.
5 bila. Haina noma. Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanaendelea kuingia hapo ndani, wanakuambia leo Mkabulu anakufa hamsa, yani 5 kwa 0. Mrembo umependeza. Mambo, unaitwa nani?
Hawa.
Wewe ni shabiki wa Simba kindaki ndaki, naona hizo dalili.
No, Yanga.
Wewe ni Yanga. Mbona umekuja leo kutazama mechi hapa? Imekuwaje?
Nimekuja tu ili wafungwe ni furahi.
Kwa leo ni Kaizer Chiefs sasa, sio Yanga.
Yes.
Unafikiri wanakufa goli ngapi hapa Simba?
Kama 4 hivi.
4 za uhakika. Unamzungumzaje yule dokta wa Simba alionekana maeneo haya siku fulani hivi, siku ya jana kama sikosei?
Nahisi kama kaja kufanya mazoezi tu.
Ni mazoezi.
Maana hamna kitu ambacho atakifanya kitakuwa cha uhakika.
Kwa leo Simba hawa wanakufa goli 4 hapa. Wazi wazi.
Sana.
Muongea nao wakuangalia, wanakuangalia Simba.
Simba, yani ni 4 bila.
Waoneshe hizo 4 kwa mkondo tuamini. Unaitwa nani?
Naitwa Ida.
Umependeza sana Hilda.
Asante.
Anakufa goli ngapi leo South Africa?
Lazima turudishe 5 ili tupate point na sisi za kwenda kushiriki nusu finali.
Hivi uliona ile tukio la kuonekana nazi zimevunjwa eneo hili hapa?
Yaani niliona kwenye mtandao na
Eti yule anasema ni dokta wa Simba yule.
hapana, sio dokta, ni mbwembwe tu zile.
Ni mbwembwe. Kwa zile sio sababu za nyewe kupata ushindi.
Yaani mbwembwe sio sababu, mbona mpira unachezwa chini, sio kwenye uchawi. Siamini katika uchawi.
Kwa nini unaamini nyewe kupindua meza kwa goli 5? Kuna kitu gani hasa ambacho kinafanya mjiamini kiasi hicho?
Kwa sababu mara ya kwanza tulipokuwa tunacheza tukujiandaa, yani tulichukua tu mechi ya kawaida. Kwa hiyo tumejipanga kwa raundi ya pili. Ushindi lazima, nakufa mtu
Tuoneshe wale kama goli 5. Wanakufa gapi?
nakufa 5 leo. Wazao mapiano.
Haina noma.